Mkiwa katika nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kipindi kizuri tangia niingie ndani ya hii madhabahu. Tumekuwa tukinenewa na Mungu, tumekuwa tukipelekana safari moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hakika hakijakuwa kipindi kilichokuwa kirahisi, lakini kwa Mungu mambo yote yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu, maana yeye ndiye muweza wa yote. Yeye ndiye hutulinda, yeye ndiye hutuhifadhi. Yale wewe unafikiria sasa, Mungu alikuwa anayajua tangia hata hujayafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Yale wewe unafikiria yatatendeka kesho, kama siku ya kesho hakuna mtu anaifahamu, ajui hata itakuwa haji. Wacha siku ya kesho, ukifikisha jioni haujui kutakuwa aje kabla kufike jioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Mungu ambaye alikuumba, yeye ndiye anajuaga sana wakati ukipita, yale utapitia kwa hiyo masaa mpaka ifike jioni, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana nasema yote yanatendeka kwa Mungu, maana yeye ndiye muweza wa yote. Sisi tangia kulikuwa asubuhi mpaka kufike hii masaa, hatukuwa tunajua ikifika hii masaa kutakuwa aje, lakini najua ya kwamba Mungu tangia tuamke asubuhi, ujitayarishe na uingie katika nyumba ya Mungu, kuna ile kitu Mungu alikuwa amekuandalia, kuna ile kitu Mungu alikuwa anajua utakuja kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko mahali hapa, maana mimi ninajua hakika mimi nimefanywa kinywa cha Mungu ili mimi niweze kunena kadri na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana naomba kibali kwa Mungu na tena naomba nguvu zake, maana si kawaida na si rahisi kusimama na kumnena Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote tunawezeshwa na Mungu, maana yeye ndiye mwenye neno na yeye ndiye mwenye kutenda mambo yote mazuri na hata yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kipindi cha kunenewa na Mungu ya kwamba tulikuwa tunafunguliwa mlango na tulikabidhiwa funguo ya kufungua na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweza kufunga yale yote yalikuwa mabaya, magonjwa yote tukayafungia, maradhi yote tukayafungia, mambo yote ambayo ilikuwa mabaya yote tuliyafungia. Maana tuliambiwa aliyetupa ile kifunguo ni mtakatifu na tena yeye ni wa kweli. Na akarudi akatupa kibali cha kufungulia mambo yale mazuri, yani tufungue mambo yale mema, maana yeye ni mwenye fadhili na yeye ndiye mwenye mambo yote. Ndiposa akatupa mlango wa kutoka ndani ya mabaya na kuacha mabaya nyuma, maana alisema ya kwamba yeye ni Mungu na yeye ndiye muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba yeye ndiye mlango na tena yeye ni mlango wa kondoo. Kwa hivyo sisi tuko na mlango na tumekabidhiwa funguo, lakini kuna neno moja ambalo lilinenewa Yohana. Maana tangu pale mwanzo kulikuwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujaumbwa na kabla hata dunia yote haijaumbwa, neno la Mungu lilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo liliitika neno, nalo lile ni neno la kweli na ni lile neno la haki. Na ukilielewa lile neno na ulishike vizuri na ulifahamu, wewe utakuwa pamoja na Mungu. Maana neno linasema ndani ya Yohana ya kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu, na neno ilikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo kuna maneno ambayo imeishi kunenwa juu yako. Kuna maneno ambayo ulinenewa tangia uzaliwe. Kuna maneno ulinenewa tangia ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Kuna maneno ambayo iliishi kunenwa juu yako na hata sasa inanenwa. Lakini kuna neno moja ambalo Yesu Kristo, maana yeye ndiye neno, alinena na yeye ndiye mwenye kuondoa maneno yote ambayo yananenwa juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie ndani ya neno la Mungu, ndani ya Yohana 1 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Tusikie ambacho Mungu anataka kutunenea. Maana neno Yesu Kristo ndiye neno, na akatuambia ndani ya lile neno kuna nuru ambayo huondoa giza. Wacha tusikie vile Mungu anataka kutunenea, yeye akiwa ndiye neno.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusomewe ndani ya Yohana 1:1 na Mungu atawabariki.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hapo mwanzo. Kwa hivyo hakukuwa na kitu kingine. Hapo mwanzo hakukuwa na dunia. Hapo mwanzo hakukuwa na mbingu. Hapo mwanzo hakukuwa na wanyama. Hapo mwanzo hakukuwa na miti, hakukuwa na manyumba na hakukuwa na jambo lolote. Lakini hapo mwanzo kulikuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Nayo lile neno lilikuwa na Mungu, nayo neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia ile neno kuna jambo ambalo Mungu alitenda. Maana alijua ya kwamba kutamka neno na kinywa chako, hilo neno linaweza kuwa na nguvu, hilo neno linaweza likatimia. Na ndiye Mungu akaitika neno na alitumia maneno kuumba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikwambie, kuna maneno ambayo umenenewa. Hili neno mimi sikuja nalo. Hili neno halikuja na Reverend, halikuja na Bishop na haukuja na hili neno. Lakini hili neno lilikuwa na Mungu tangia pale mwanzo, na yeye ndiye alikuwa neno, na yeye ndiye anaitika neno, na hata sasa yeye ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo wanadamu wanapitia, kuna machungu mengi ambayo mwanadamu anapitia, lakini ni kupitia yale maneno ambayo yamenenwa juu yako. Kuna maneno ulinenewa ukiwa mtoto mdogo, kuna maneno ulinenewa ukiwa hata mzee venye uko, kuna maneno imeishi kunenwa kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili yako wewe mwenyewe, na hiyo maneno inakuingisha ndani ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ ciugo iria cirekagĩrĩrio nĩ mũndũ, na kiugo gĩothe kiumaga kanua nĩ kĩrĩ hinya. Mwathani Jesu agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩrauga hau kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo, nakĩo kiugo kĩarĩ na Ngai, nakĩo kiugo nĩ Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Koguo kiugo kĩrĩa gĩothe gĩtamũkagwo, kiugo kĩu nĩ gĩkoragwo na hinya, nĩ tondũ Ngai rĩrĩa etĩkire kiugo na rĩrĩa Ngai ombire thĩ, ombire kũgerera ciugo. Mwathani Jesu agocwo. Koguo nĩ wega wĩtigithũkanagie na ciugo iria ciaragio igũrũ rĩaku, nĩ tondũ ona bamĩrĩ nĩ kũrĩ ciugo iria aguka maugire, nĩ kũrĩ ciugo iria acũcũ maugaga, nĩ kũrĩ ciugo aciari aku maugire, na ciugo icio no cigũtũrie kĩoho-inĩ, ciugo icio no cigũtũrie thĩna-inĩ, ciugo icio no itũre ikuohete, itũre iremete we ũremwo gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kiugo gĩatamũkirwo. Mwathani Jesu agocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ we Ngai nĩwe kiugo, koguo gũtirĩ kiugo Ngai atangĩhota kũthengia, gũtirĩ kiugo Ngai atangĩhota kweheria. Onakorwo nĩ mũgũrogi, hĩndĩ ĩrĩa mũrogi athiĩ nyũmba ya arogi, anaendaga anakuta mchawi na wanatumiaga maneno kuroga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene mekaga, lakini kuna maneno ambayo yanatamkagwo na kuna maneno ambayo unaambiwa uende utamke. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ harĩ ciugo iria mũndũ ũcio arathiĩ kũhũthĩra. Nĩ kũrĩ ciugo iria ugaga ũtamũke, nĩ kũrĩ ciugo ciugagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthũire, nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrongoragĩria kĩũndũ na ndakũrongoragĩria akĩgerera kĩndũ kĩngĩ, no akũrongoragĩria akĩgerera ciugo. Mwathani Jesu agocwo. No tondũ kwĩna kiugo kĩmwe, nakĩo kiugo gĩkĩ kĩretika Ngai, nĩkĩo kĩroka gũthengia marĩtwa mothe, nĩkĩo kĩroka gũthengia ciugo ciothe. Onakorwo werirwo ndũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, nĩ tondũ we nĩwe kiugo, nĩ ũgũtherema kumanagia na rĩu. Hata kama walisema utaishi kuhangaika, maana Yesu Kristo ndiyo neno. Mungu Mwenyezi yeye ndiye neno. Alikuwa neno hapo mwanzo, akaja akawa neno, na hata sasa yeye ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Amen.